Karibu Mwabukusi.
Asante. Swali la kwanza nimeuliza kuhusu hoja zangu kwamba mara nyingi zinaonekana labda ni mtu kwamba kwanza jambo hili limeisha mahakamani, kwa hiyo inaonekana ni mtu ninayetumia nguvu. Kwanza ni kueleweshe tu kwamba jambo hili nililieleza toka kesi inaanza siku ya kwanza kwamba jambo hili lina upande wa kisiasa na upande wa kisheria. Mahakamani ilikuwa ni argument za kisheria na hatujashindwa. Tatizo waandishi hamsomi, someni kuanzia ukurasa wa 69 mpaka 76 wa hukumu. Sema kama mtu anataka heshima ya kinafiki atoke kwenye ofisi za umma akakae nyumbani kwake na mke wake. Hata kama mke ni mume ni mbaya, una sura mbaya, mke wako atakusifia tu. Lakini ukikaa kwenye ofisi zetu za umma hauna faragha hiyo unayoitaka. Ukituibia tutakwambia we mwizi, ukiwa mzembe tutakwambia we mzembe. Hiyo sio ofisi ya babako, utaki toka. Kwa sababu tumekuwa tukidanganywa tutumie lugha, eti tunaambiwa utumie lugha ya kiungwana. Lugha gani ya kiungwana? Msamiati gani wa kiungwana? Mwizi niseme, dokta uliyechukua simu yangu bila ridhaa yangu, hiyo sentensi ndefu niende nayo wapi? Mwizi ni mwizi tu. Hata huyo unayesema si aliniita mimi mpumbavu, hiyo ni lugha ya kiungwana, mbona hamkumuhoji? Je, hajaiondoa ile sheria bungeni? Utakubalije mawazo ya wapumbavu? Wapumbavu ndio tulitoa maoni haya. Kwa hiyo lazima muwe waandishi wa habari, tatizo hamjui siri yenu. Unajua hata Mfalme Herode alipopoteza kumbukumbu mpaka wapiga ramli walishindwa kujua nani atazaliwa. Waliwaita waandishi wa habari ndio walikuja kufukua kumbukumbu huko chini. Kwa hiyo nyie muwe, yani unapoenda kumhoji mtu, soma, yani shika Dubai katiba yake unaiona, soma ibara ya 3, soma ibara ya 5, soma ibara ya 6, soma ibara ya 116, soma ibara ya 120, soma ibara ya 123, soma ibara ya 124 ya Dubai. Ili ukikaa na waziri ukimpiga swali ashindwe kukudanganya. Kwa hiyo mimi natumia lugha inayostahili. Hata mimi nimelelewa kanisani. Biblia imenifundisha kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kuharibu, kuna wakati wa kutengeneza, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ikifika wakati wa kung'oa nitang'oa. Ikifika wakati wa kufukia nitafukia, hata unune. Hii sio nchi ya baba yako, ni yetu wote. Kwa hiyo very unfortunately, hii ni lugha yangu toka ninazaliwa. Kama mtu ana mashaka akatafute historia yangu, wote wananifahamu. Shule nilizosoma wananifahamu. Lugha hii nimeitumia na nitaitumia mpaka siku naondoka duniani. Ukifanya vizuri nitakwambia wewe unafanya vizuri. Ukifanya vibaya nitakwambia you are a liability to a state. Utaki shauri yako.
Very good.
Rais katika majibu yake baadhi ameonyesha kama anajibu kwamba nchi haita, sikiliza mzee, nchi haiongozi. Nilieleza nchi haiongozi kwa majibu ya bla bla. Nchi inaongozwa kwa kanuni, sheria na katiba. Rais anapoongea anionyeshe ni kanuni gani, sheria gani na katiba. Nakwambia iga inaiba mali, unaniambia haibi, umeweka mikono mfukoni. Si unionyeshe kifungu cha kwenye iga kinachotunza mali. Kwa hiyo sisi tunapojibu hoja, ukiona tunarudia sio kwa sababu labda tunapingana na rais, ni kwa sababu hajajibu hoja. Kwa hiyo rais anapojibu siwezi kukaa kimya eti rais alishasema kwa dhamia. Mimi ninapoeleza vifungu vya mkataba vyenye matatizo, ajibu jinsi vilivyoboreshwa kuhakikisha nchi haiu. Wewe unaitoa bandari wholesale huku nenda nayo DP World yena yena huko, mtu abebe aishie nayo anakwenda nayo. Haya, tunamuuliza mkataba wa siku ngapi, hatujibu. Sheria ya ulinzi wa rasilimali mbona inakataza hili jambo? Hajibu. Inakuwaje unampa Dubai? Je, ana instrument? Hakujibu. Anakuambia tu haiuzwi, mkataba una maslahi kwa taifa. Haya, hayo maslahi nionyeshe kwenye mkataba, hakuonyeshi. Ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Majibu ya viongozi wetu unaweza kwa bahati mbaya ukayakuta kwenye sera, taratibu tuyakute kwenye kanuni, sheria na katiba. Nje ya hapo usiyasikilize.
Kwa hiyo msimamo wetu uko pale pale, watuonyeshe ni vifungu gani vinavyolinda hicho wanachokisema kwenye iga. Mmoja ameuliza kuhusu mikutano ya hadhara, mtafikia wapi? Watanzania someni katiba. Aliyekwambia kwamba mikutano ya hadhara ni ya vyama vya siasa ni nani? Vyama vya siasa vinaongozwa na vyama vya siasa. Mimi naongozwa na sheria ya polisi na katiba kufanya mkutano. Nina ridhaa ya kufanya kuitisha mkutano mimi kama Boniface Anyisile Mwabukusi na kuwaambia Watanzania kile ninachokiamini. Ni haki yangu ya kikatiba. Ninachotakiwa ni kufuata taratibu zinazokwenda. Wakininyima nitawaburuta tena mahakamani. Hata mahakama ikininyima najua tu itasema imefungwa mikono, lakini sio kubisha hoja yangu. Nchi hii imesaini mikataba yote mikuu ya kimataifa kuhusu haki za kujumuika, kuhusu kuanzia haki za binadamu, haki za kijamii, haki za kujumuika, haki za kisiasa na kiuchumi. Katiba yetu tumeincorporate. Kwa hiyo hatuna mahali katika sheria yetu panapotukataza au panapozuia mtu binafsi kuitisha, ili mradi umefuata nini? Sheria. Kwa hiyo ni mazoea tu watu kufikiri kwamba lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa ili ufanye mkutano. Mbona waganga wa kienyeji wanaitishaga mikutano huko stendi kuonyesha dawa za nguvu za kiume? Je, hamuwaulizi? Kwani kama huyu anaweza akafanya mkutano wa dawa za nguvu za kiume, mimi kuna ugumu gani mimi kuzungumza hoja zangu za kisiasa? It's just the same forum. Umeuliza kwamba ni kwa nini tunaenda kwa Tanzania. Je, Watanzania hawajapata elimu? Ndugu zangu, nataka niwahakikishie Watanzania wana elimu. Lakini kama una hoja yako unayoomba wenzako muhamasike, si unaenda kufanya uragbishi? Watu ambao hawana elimu ni wale waliokuwa wanasema katiba wananchi wajifunze miaka 3, hao ndio wanaotakiwa kusaidiwa. Watanzania walishamaliza kazi zote, wana elimu ya kutosha, lakini na mimi nina haki ya kwenda kuimpart knowledge yangu na kuomba ajenda yangu wananchi. Jamani, nafikiri tufanye hivi, na hii ni nia njema. Yani unajua kuna hii stigmatization ya maandamano, hasa serikali za Afrika. Maandamano nayo ni njia tu. Sisi tuliokuwa zamani tulikuwa na matembezi ya mshikamano kila tarehe 5 mwezi wa pili. Azimio la Arusha yalifanyika maandamano mengi tu nchi nzima kuunga mkono. Akina Seth Benjamin walifariki kwenye maandamano. Kwa hiyo kwa nini unaogopa maandamano? Yesu mwenyewe aliingia Yerusalemu kwa maandamano. Maandamano ni moja ya njia za kistaarabu za kujieleza hisia zako. Kwa hiyo wananchi wana elimu, lakini tunavyoenda kule ni katika njia ya kuleta mwaliko kwamba jamani, hata kama nina mtaji, nina hela, harusi ili inoge si lazima iwe na majirani. Ndio, uwezo ukakaa harusi kwa sababu wewe ni tajiri, ukakaa wewe na mtoto wako. Asanteni sana.